Sukuma yangu ya kwanza ilikuwa hapa kwa hii shamba. Hii unajua hii ni pesa ngapi? Kwa around 600,000.
600,000.
600,000. Sasa sijui imeshuka iko 540, 540. Na hii ni kazi yenye kila siku you have money, ni pesa inaingia every day. Every day lazima unaingisha 10,000, ukiuza gunia mbili.
You admit you can become a millionaire doing this.
Not you can become. Unakuwa millionaire.
Unakuwa millionaire.
Unakuwa. Juu I remember kuna plot nilinunua last year but one.
Wow.
Nilinunua 3.7. Na ni pesa pia sukuma.
Ulinunua 3.7 kutoka hapa kwa shamba.
3.7 kutoka.
Ulianza kupanda sukuma wewe?
Mimi nilianza kupanda sukuma just after form 4, that is 2017, yeah. Maliza form 4 2017, 2018 nikapanda sukuma ya kwanza. Nilianza na quarter an acre. That time nilipata soko ni mzuri, unajua sukuma soko inaendanga, utapata leo ni 200 gunia hivyo.
Kesho ni 4,000.
Kupanda my first time hiyo quarter an acre nilikuwa chuna 20 bags, ilikuwa shamba haijawahi pandwa sukuma.
Quarter an acre, 20 bags per week.
20 after 10 days nachuna 20 bags.
Wow.
So that time sukuma ilikuwa 4000 per bag, ilikuwa inaenda Western. So nilikuwa nachuna 20,000, nachuna 20 bags, that is 80,000
After every 10 days.
every 10 days from sukuma. Saizi nalima 20 acres ya mahindi.
Wow.
Hiyo tractor nimekuwa naye, haikuwa tractor, ilikuwa yani imelala, ni mkebe kabisa. Hadi nikuonyesha picha yake huwezi amini ni hiyo. Haikuwa na tiller, haikuwa na trailer, hizo implement.
From sukuma saizi unalima 20 acres ya mahindi.
Ya 20 acres iko pale. Hapo kuna 7, kuna ingine iko pale chini 5 na niko na ingine title.
Yes, how old are you?
27. Ndio nimeturn 27 this month.
27. Wow.
I think niko na around 4 acres ya sukuma saa hii.
4 acres ya sukuma.
4 acres. Juu iko hapa na kuna ingine iko pale ng'ambo. Nilimaliza shule, madhe yako hana pesa, nikaanza kazi ya kulenga sukuma za Kisumu. So nilikuwa nafanya kibarua kulenga hiyo sukuma. Madhe alikuwa anapanda hii shamba yote mahindi. Kuna kitu kingine ilikuwa anapanda. So from there nikapewa ka portion kalikuwa kanafika hapa, kapewa this side. Yeye akabaki na this side na ile na hii.
Oh, hii side.
Hii. So hii ndio ilikuwa my first farm. Ndio alinipea this side. Kufika hapo katikati akaniambia, kijana yangu ndio yako. From there sasa akaniambia nimekupatia hii yote. From there ndio akaniambia sasa, kijana yangu, vile naona nikai mambo ya sukuma imeanza kubali juu.
Uko sawa.
Yes, alinipea shamba but bado nalipia ni ya
Oh, na ulikuwa unamlipa?
Hadi wa leo bado nalipa.
Wa, okay.
Bado nalipa. So nikikomboa huko nje kama sasa nakomboa shamba huko nje ya 15,000, inalipa 30,000 per acre.
Per acre. 30,000 per acre. Why?
Juu sasa ananiambia yako ni sukuma, you have to pay. Na mimi nikiangalia naona iko sawa.
Because
Juu nikisema ni 30,000, nikiuza 10 bags nimemlipa. Juu an acre ndavuna around 60 60 bag.
bags. Per week.
Kama hii.
After every 10 days.
After every 10 days, unaona kama hii nimepanda hapo sukuma. Hiyo sukuma ilikuwa na sukuma ingine ilikuwa ya last year. Nikang'oa. But sasa siri ya sukuma ni kutumia manure, usitumie mbolea ya duka. Ukiangalia kama hii, unaona huku manure imemwagwa sana.
Oh.
Hii ni ya ng'ombe na kuna ile pale ni ya kuku. Tumefunika hapo. So unaona ukitumia hii manure ya ng'ombe na kuku, hii sukuma inaenda
Inakuwa kubwa, ina sprout vizuri.
Yeah, inakuwa vizuri.
So hii ni eka ngapi?
Hii ni half an acre.
Hii ni half an acre.
Yeah.
Hii pia ni half an acre.
Hii pia ni half an acre. Ile ni 1.5 acres. Na niko na ingine tena pale ng'ambo 1 acre.
1 acre again. Kwa eka moja umesema unatoa 60 bags.
60 60 bags.
After every 10 days.
After every 10 days you harvest. That means kwa mwezi na harvest mara tatu.
Mara tatu. So kama bag ni 4K per bag.
So hata usiipe 4000. Ipatie tu 2000.
2000.
Hiyo ni the lowest kama wewe mwenyewe unajiuzia. Patie 2000. Ukipea 2000 times 60, that is 120 per week.
120 per month. Per week.
Per 10 days.
Oh, 10 days per week.
Hiyo ni kama tunahesabu per week juu after 7 days, so siko na hii 3 days ya uanze kujua nitauza wapi.
Yeah. 120,000.
120. And expenses za sukuma nishaifanya, I think ya 1 acre ilinienda mpaka 40,000 from kulima, kupanda, hiyo kupaliliko dawa and everything hadi ni harvest ilienda 40,000.
Thousand per week. 40,000. That is 40,000 per month ama throughout the whole season?
No, throughout hiyo hiyo period yote ya kupanda before nifike harvesting.
Period yote ya Before ufike harvest.
Land preparation, mitaro,